Mkataba ule ukaletwa, yani azimio lile likaletwa, bunge tukajadili, na baada ya kujadili hatimaye ikapita. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli mimi naendelea kujivunia. Lakini pia mwaka 2016 nilisimamia sheria ambayo ipo chini ya Wizara ya Afya, ambayo kwa mkemia mkuu bodi ile ambayo inatakiwa kuwepo kuangalia utaratibu, mfano kufuatilia mambo ya DNA na vitu vingine vingi. Mimi nikasimama pia nikasema kwa sababu hili ni jambo muhimu sana, na kwa sababu tukikumbuka huko nyuma pia kulikuwepo na mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Lakini pia sio hilo tu, wakati mwingine watu wana kawaida ya kuwapa mimba watu wenye ulemavu, hatimaye wanawakataa watoto kwa sababu tu ya ulemavu walionao. Lakini sasa litakapokwenda kwenye DNA, mimi nikasema kwamba katika hii bodi itakayoundwa ninamwomba waziri aweke pia kwamba ushiriki wa watu wenye ulemavu katika kuteua kwake wawepo, ili waweze kusaidia mchakato mzima na kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata haki yake. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ni mwanamke shujaa ambaye alikubaliana na ile hoja yangu na hatimaye pia ikawa ni sheria, kwa maana kwamba anapoiteua ile bodi sasa lazima aangalie mambo ya gender, lakini pia aangalie na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo haya ni ambayo kwa kweli nimeyasimamia kwenye bunge. Lakini sio hayo tu, na mengine mengi ambayo ni maswali yaliyozaa matunda na hatimaye serikali kuingiza kwenye mchakato, kulifanyia kazi. Na namshukuru kwamba kwa kweli hata waziri mkuu kuna wakati alisimama na kutoa pongezi akisema kwamba nakupongeza sana kwa jinsi ambavyo umekuwa mstari wa mbele kusimamia masuala ya watu wenye ulemavu.